Ambia kuwa Mfalme na Julio wana kazi maalum ya kufanya. Wachezaji watakunywa maziwa ya Asasi sana. Baada ya kunywa maziwa ya Asasi sana, watajiachia vizuri na watajiachia uwanjani kumnyoosha Julio.
Kama utaweza.
Wewe na uko na Rais Bwana Ali, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais, nataka nicheze kwa mara ya kwanza, nataka nishow. Unajua watu hawajui siri yangu, mimi nilimweka benchi Godfrey Kikumbizi Morogoro Mtibwa,
Wewe mwenyewe mpira alikuwa juu, ndio maana umemweka nje.
nilicheza mimi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nakwenda kuandika historia.
Hajui mpira ndio maana hajui
Wewe Kikumbizi anajua kucheza, Mtibwa kashika kabisa.
Wapi
Watu wa Zanzibar wasubirie na kuja, namleta mfalme, rais wa Crown Media namleta.
You have to do here.
Na mimi mwenyewe nitakuwepo pale. Niko naye hapa rais. Jamani Asasi mnione ndugu yenu. Aliwaambia Asasi wanione, wananitenga mno, naona nilipokuwa navyo hivi. Waambie wanipo balozi hata wa miaka miwili.
Unayapa thamani kweli kweli, umeyakumbatia.
Kabisa nimeyakumbatia lakini hawaoni. Faraji, tafadhali nione mje ndio.
Lakini sasa wewe hujajua kitu kimoja. Asas watu wanakuwa wanaridhika na product zao wenyewe automatic. Sidhani kama wana balozi au wanaimba au wana no, hamna mtu anayeokota.
Kama mimi vile. Basi na mimi nikaokote. Kuokota maziwa yaje nyumbani. Marichu yanywe.
Kwa hivyo watu wapenzi tu ya maziwa haya ndio wanawavutia watu kama wewe.
Kama mimi vile. Umeona nilivyoshika? Kabisa.
Basi
Naomba katoni 4 zile nyumbani.
hizo zitakuja.
Zitakuja.
Hizo na guarantee zitakuja kwako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Jamani, naomba niwashukuru waandishi wa habari.
Huyu mtu adui yetu. Mpa maziwa kwa sababu gani? Tunampa kwa sababu ya Asas.
Wewe mbona umebeba? Mbona umebeba?
Tunampa kwa sababu ya
Kocha unaenda kubeba maziwa kweli?
Si afya kwa sababu ya mkuja kwenye advertisement.
Wewe unashindwa kununua.
Kwani wewe unashindwa kununua unajua?
Mimi maskini.
Wewe una nyumba bilioni 1 hata unashindwa.
Sasa nyumba inahusiana vipi na kula?
Aha.
Vitu viwili tofauti. Chakula ni uhai.
Sasa mimi si wewe.
Hapana, wewe ni kocha.
Wewe pale sasa.
Wewe ni kocha mkubwa.